Siku moja kulikuwa na mama ambaye alikuwa na mume wake na walikuwa wanapendana sana na mume wake. Ikafikia siku ambayo huyu mume alikuwa anafanya kazi sehemu. Muda fulani ile kazi ikawa kidogo inasumbua, akawa na shida ya kupata pesa, uchumi wake kidogo ukawa umeyumba. Akashindwa kumwambia mke wake, ikambidi atafute njia ya kufanya. Kwa hiyo ilimbidi atafute kitu kingine cha kufanya baada ya hiyo kazi. Alichokifanya huyu mzee, akawa anaenda kazini kwake kawaida, lakini akitoka kazini kwake akawa na kibarua kingine ambacho alikuwa anakifanya baada ya kutoka kazini kwake. Hivyo ikampelekea akawa anachelewa nyumbani. Alipochelewa nyumbani, siku ya kwanza, ya pili, wiki, mke wake akili yake ikajua kwamba huyu mwanamume wake ana mwanamke mwingine nje, na huyu mwanamke mwingine nje ndo sababu ya kuchelewa kwake. Akamwambia rafiki yake, mume wangu simuelewi siku hizi, anachelewa sana kurudi nyumbani siku hizi. Rafiki yake akamwambia atakuwa na mwanamke yule, twende kwa mganga. Wakachukuana walivyokuwa wawili, wakakubaliana, wakaenda kwa mganga. Baada ya kufika kwa mganga, mganga akamwambia, hii dawa ninayokupa ukaandae chakula kizuri. Baada ya kuandaa hiki chakula kizuri, ukamwandalia mume wako, lakini hakikisha umekula wewe na mume wako. Huyu mama akarudi nyumbani na hii dawa, kwa sababu alijua mume wake ana kawaida ya kuchelewa. Akarudi akaandaa chakula. Baada ya kuandaa chakula kizuri, alipomaliza kukiandaa na kukiweka mezani vizuri, akapigiwa simu na mchungaji wake. Na ukumbuke kwamba huyu mama alikuwa ni Mkristo kabisa, anaenda kanisani. Alipoipigiwa simu na mchungaji wake, akataka kugoma. Mchungaji akamwambia ni muhimu sana huje kanisani sasa hivi. Na kwa sababu alikuwa ni kiongozi kanisani, hakuwa na sababu ya kukataa, ikambidi aende. Alipotoka mume wake akarudi. Aliporudi mume wake alikuwa na njaa sana. Walikuwa na watoto kadhaa. Mtoto wao wa kwanza alikuwa ni binti na alikuwa tayari ni mkubwa. Kwa sababu walikuwa ni familia ambao wanaishi kwa upendo sana. Huyu mzee akasema sitokula peke yangu. Binti yake wa kwanza alikuwepo pale. Akamuita, wakaja wakala kile chakula. Walipokula kile chakula, mtoto akajikuta amekuwa na upendo ambao sio wa kawaida.